Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wasikilizaji, leo ningependa tuzungumzie jambo muhimu sana ambalo likawa limetatanisha katika ulimwengu kuanzia zama baada ya kuondoka Nabii Musa alayhi salam. Zama hizo baadaye alikuja akatokea Nabii Isa ambayo anajulikana kama YESU KRISTO, wengine wanamjua kama Jesus Christ. Sisi Waislamu tunamjua kama Isa ibn Maryam. Kiumbe huyu ambaye alitokea baada ya Nabii Musa alayhi salam kuondoka. Manake kuna mitume ambao wanajulikana wanne, wametaja katika kitabu cha Qur'ani na wakataja katika kitabu cha Biblia, Bible. Nabii Musa alipewa kitabu cha Taurati, Daud ama David kapewa kitabu cha Zabur, YESU KRISTO Isa ibn Maryam, Jesus the son of Mary, kapewa kitabu cha Injil. Alafu Quran ikapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa ni viongozi ambao walikuja. Kwa sasa tunadili na jambo muhimu sana ambalo hili jambo ndio limeleta mzunguko na tafaruku kubwa katika miongoni mwa akili za watu. Wengine wamechanganyikiwa, wamekorogeka kidogo. Lakini leo nataka nijaribu kuweka sawa kwa uchache ambao naweza nikawafundisheni nyinyi watazamaji kwa haya ambayo nimejaliwa kuyazungumza siku ya leo. Sasa basi, jambo la kwanza, Nabii Isa, Waislamu wanamtumika kama Nabii Isa, yani ni mtume wa Mungu. Kwa nini Waislamu wamemkataa na kumkubali Nabii Isa, YESU KRISTO, Jesus Christ, kama yeye ni Mungu? Kwa nini Waislamu hawamkubali? Na Wakristo wengine wakawa wanakubaliana na hili jambo ambalo Waislamu wanalipinga, lakini wengine wao, wengi wao wanalikubali jambo hili ya kwamba YESU KRISTO ndiyo Mungu mwenyewe, anafaa kuabudiwa. Wasikubali. Kwa nini Waislamu wasikubali hili? Kuna maneno ambayo yalizungumzwa ndani ya kitabu cha Qur'ani ambayo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile tutayatazama maandiko kama hayo, na pia tuangazie yale ambayo yamezungumzwa katika kitabu cha Biblia ama Bible. Na kuna mengi ambayo ukijaribu kuyapimisha katika akili zetu sisi binadamu unakuta haya mambo kwa nini yamekwenda hivi, na hususan kayazungumza mwenyewe huyu Bwana YESU KRISTO yaliyoandikwa katika Biblia. Jambo la kwanza, na nukuu maneno yaliyozungumzwa katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Nitakomea hapo, ya kwamba wamekufuru wale waliosema hakika ya Mungu mwenyewe ni Isa, hakika ya huyu Mungu mwenyewe ni Isa. Hao wamekufuru kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an. Na kukufuru manake sio matusi, bali ni sifa Ya mtu wa ile jambo ambalo yuko nalo, kama vile kumuita driver, ana jina lake, maanake yeye ni mwendeshaji gari. Kama ile kumuita dokta, yeye ndiyo sifa yake ya utibabu, anaitwa dokta, lakini yuko na jina lake. Kama vile kumuita rubani ama pilot, hii ni sifa yake ya yule mtu ambaye yeye anashughulika na lile jambo, lakini yuko na jina lake. Kwa hiyo ukisikia amekufuru, maana yake ni mtu mwenye kukanusha. Ukisoma katika kitabu cha Yuda 1:4 utayapata hayo maelezo ambayo yanaelezwa ya kwamba yule aliyekufuru ni mtu sampuli gani. Yuda 1:4, ingia katika maandiko utayapata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaelezea, anasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibni Maryam, wamekufuru wale waliosema hakika ya Mwenyezi Mungu ni huyu Nabii Isa, ni huyu Yesu Kristo. Hayo ni maneno Mwenyezi Mungu aliyazungumza katika kitabu cha Qur'ani. Na je, haya maneno ya Qur'ani kweli yako sahihi? Yako sawa? Lazima tuyaangazie mambo haya katika kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia. Kwa nini ikasemekana ya kwamba Mwenyezi Mungu akawa anasema ya kwamba Masihi ibn Maryam sio Mungu, na ukisema hivyo ni Mungu umekufuru? Sasa tunarudi katika msururu wa kuyachunguza maneno haya kama ni kweli ama sio kweli. Jambo la kwanza, Nabii Isa ama Yesu Kristo kuja kwake duniani sio Mungu kaja mwenyewe alafu aingie kwa tumbo alafu atokee ndiye aanze kuwahubiria watu, lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye kamleta Nabii Isa katika dunia, kamleta kimiujiza. Na nitakwambia sababu gani kaletwa kimiujiza, nitakwambia sababu yake. Nabii Isa katokea Israeli. Israeli ni watu wenye vichwa vigumu, kuelewa ni ngumu, na walikuwa wakiwapiga manabii na kuwaua, kwa sababu manabii Mwenyezi Mungu alipowaona Waisraeli wana vichwa vigumu na hawaelewi, akawa anawaletea manabii wakiwapiga na kuwaua, hawataki sheria ya Mwenyezi Mungu wala mambo ya Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akaamua afadhali alete kiumbe wa kiajabu ili huenda wakamwamini. Sasa baadhi yetu sisi binadamu tukasema huyu kaja kimiujiza bila baba, huyo ni Mungu mwenyewe. Shaona sasa? Sasa basi, kama huyu ataitwa Mungu, hebu tuanze kumjadili huyu Yesu Kristo kama ndiyo Mungu, ndio Waislamu wapate kumwabudu. Jambo la kwanza, Yesu Kristo kazaliwa. Wewe jiulize, je, Mungu anazaliwa? Ukisoma katika Quran sura ya 19, tena inaitwa Suratul Maryam, sura ya mama yake Nabii Isa, sura ya mama yake Yesu Kristo, iko ndani ya Quran, inaitwa Suratul Maryam. Kwa nini ikatajwa? Kwa sababu yeye amenasibishwa Nabii Isa kama yeye ndio mzazi wa pande, Mama Maryam yeye ndio mzazi wa pande zote mbili, anasimamia pande zote mbili, kwa baba ndio yeye huyo huyo, kwa mama ndio huyo, maanake hana baba. Shaelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu akaleta Suratul Maryam ya kumjadili Nabii Isa na mama yake. Ukisoma katika sura ya 16, wadhkuru fil kitabi Maryam, yani Mwenyezi Mungu anasema tunamtaja, tunamzungumza Maryam katika kitabu hiki cha Qur'ani. Shanielewa vizuri? Kwa hiyo ukisoma katika maelezo utakuta Nabii Isa alikuja akazaliwa na mambo aliyoyafanya na miujiza yake imeeleza pale kuanzia sura ya 16 kuteremka. Toka kwa Qur'ani ingia katika kitabu cha Biblia. Biblia vile vile inaelezea yale yale yaliyozungumzwa katika kitabu cha Qur'ani, ingawaje kuna sehemu kidogo tu ambayo imebadilika badilika, lakini ni yale yale ya yeye Maryam kuletewa ujumbe na malaika ili apate kuzaa mtoto kimiujiza, ambayo inapatikana katika kitabu cha Luka 1 Mstari wa 26, 1:26 Luka, utaipata habari hii. Kwa hiyo Nabii Isa akazaliwa. Jiulize katika akili yako, Mungu anazaliwa? Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba huyu Yesu Kristo alipozaliwa alizaliwa kama mwanaume. Je, ukiangalia hayo mambo ya Yesu kuzaliwa kama mwanaume, Mungu utaweza kumweka jinsia ya kwamba yeye yuko na jinsia fulani? Haiwezekani. Mungu hana umbile la kibinadamu ama umbile la kimnyama vile yuko kamsarifu Mungu, hakuna. Lakini Nabii Isa ama Yesu Kristo alikuja, aliletwa duniani, kazaliwa na mwanamke, lakini yeye alikuwa na umbile la kiunaume, la kiwanaume, yani maanake mwanamume Yesu Kristo. Mpaka akaja, ukisoma katika Luka wanaeleza vizuri, akawa ni yeye mwenye kutabiriwa ya kwamba atakuwa ni mwenye kutahiriwa, baada ya kutahiriwa atapewa jina. Hizi ni mambo yaliyozungumzwa katika kitabu cha Biblia. Atatahiriwa kwa sababu yeye mwanamme. Sifa za jinsi ya sampuli hii Mwenyezi Mungu hana. Hii ni kumwekelea Mungu anafanana na kitu fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hafanani na vitu kama hivi. Hayo ni mambo yetu sisi, aliyetuumba yeye Mungu anajua katuwekea jinsia hizi kwa sababu gani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati pindi mtu anapoumbwa mwanaume na mwanamke, hivi viumbe viwili vimeumbwa na sababu. Sababu ya kwanza, kama ni mume apate kuoa azae watoto, mke vile vile apate kuolewa azae watoto. Shaelewa vizuri. Hata kama Mwenyezi Mungu kuna wale aliowaumba katika maumbile yao hawezi wakazaa kwa sababu ya mambo fulani ama kuzalisha kwa sababu ya mambo fulani, lakini kapewa jinsia ya kiume, yule kapewa jinsia ya kike. Yesu kapewa jinsia ya kiume. Ushaona bana? Na ndipo ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sasa, kitabu cha Ufunuo 21:9 tunaelezwa ya kwamba Yesu Kristo ashaandaliwa bibi harusi. Bibi harusi wa mwana kondoo ameandaliwa. Sio yale maneno tunayoyasikia kwa watu ya kwamba atakuja kuoa mpaka wanaume wanaolewa. Mambo hayo hayana bana. Hii ni kaumuluti ndugu yangu. Hii ni Sodoma na Gomora. Haiwezekani Yesu akaja akachukua mwanaume kama mkewe, haiwezekani. Hii Sodoma na Gomora Mungu aliyapiza kwa sababu mume na mume kuoana haiwezekani. Sasa wewe ukiniambia wewe ni mwanaume alafu uje uolewe na Yesu, si maajabu haya? Hii si unampelekea Yesu kumfanya awe katika ile grupu la Sodoma na Gomora? Haiwezekani. Yesu akija ashaandaliwa mke, mke wa bibi, tena ameandika kabisa mke wa bibi harusi ameandaliwa. Ona habari hizo. Tena ukisoma katika Ufunuo hiyo hiyo ukipanda juu 19:7, 19:7 tena wanaeleza vizuri pale ya kwamba ashaandaliwa mke wa bibi harusi, njoo muone mke wa bibi harusi ameandaliwa. Yaani Yesu ashaandaliwa. Na hiyo habari ni habari ambayo Yesu atakuja baada ya kutoka mbinguni, kwa sababu kipindi kile alichonyanyuliwa na malaika akachukuliwa akaenda katika wingu kule, akawa amewekwa sehemu ya maalum mpaka sasa yuko hai, lakini atakuja rudi. Waislamu wanajua Nabii Isa Yesu Kristo atarudi, Wakristo wanajua huyu Nabii Isa Yesu Kristo atarudi. Akirudi anakuja kufanya nini? Biblia inasema atakuja kupewa mke, bibi harusi, sio mume. Vile vile wengine wanasema ati mume naye atakuja olewa. Mke wa bibi harusi. Sasa naambie huyu Nabii Isa aje kupewa mke, Mungu atakuja kupewa mke? Vitu hivi haviingii katika akili ndugu zangu. Yesu anakuja kuoa mke, ajipatie mwana mama. Anakuja kujipatia mwana mama bwana, funge harusi yake kwa raha zake. Naona bwana. Jambo lingine Mwenyezi Mungu anatueleza katika kitabu cha Qur'an sura ya 3 aya yake 45, Suratul Imran.
Mwenyezi Mungu anasema atamfanya Yesu Kristo kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu huyo anasema atamfanya Yesu Kristo kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, Nabii Isa huyo. Na haya maneno ukiangalia hata kitabu cha Biblia pia inakubaliana na haya maneno ya kwamba yeye atakuwa mtume. Ina maana kama atakuwa mtumishi wa Mungu, basi kuna Mungu. Hawezi akawa yeye ndio mtumishi, yeye ndio Mungu mwenyewe, haiwezekani. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:3 Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maanake yeye anajijua ni mtumishi katumwa kuja kwa dunia. Shanifahamu vizuri? Yeye katumwa duniani kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Hivyo ndivyo alivyosema ya kwamba yeye ni mtumishi. Mada ya kwamba yeye ni mtume tutakuja ijadili. Mada ya kwamba yeye ni mwana wa nani tutakuja ijadili, lakini kwanza tuangalie hapa ya kwamba yeye Mungu tunampata yeye anasema yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na ndipo siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi, amekaa nao, anazungumza nao kuwapatia mwelekeo wa kumjua Mungu na gani na kitu gani kinafaa, gani hakifai. Yaani anapatia mwelekezo ili wasije wakakosa uzima wa milele, ufalme wa Mungu. Hasa katika kuzungumza, mmoja akamwambia Bwana Yesu akamwita mwalimu mwema. Tena alimuita mwalimu mwema, hakumuita Yesu, alimwambia mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Yesu akamkemea yule bwana, akamwambia wewe unaniita mimi mwema? Hakuna mwema ila Mungu. Yaani mimi si mwema, yuko mwema ndiye Mungu. Unaona, Yesu anajijua kama yeye siyo Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 18:18, Yesu anajijua kama yeye ni mtumishi tu, lakini yeye si Mungu. Akamwambia wewe unaniita mimi mwema, mimi si mwema. Mwema ni mmoja tu, na ndiye Mungu aliye wa mbinguni. Shanaelewa vizuri? Unaona, tukienda katika jambo lingine, siku moja huyu wanamuita nani, Ibilisi, Maluni, Sheitani alimchukua Yesu akawa anataka kumtia katika mtihani. Tena inasema kabisa ukisoma katika Mathayo 4:1, kwanza 4:1 ukianza kuteremka, alimbeba Yesu, alibebwa na huyu nini. Ingawaje katika Uislamu hatukubali ya kwamba Yesu nabii wa Mungu ati abebwe na Ibilisi. Hilo jambo sisi hatulikubali. Lakini katika Biblia inasema alimchukua. Unaona bwana, kabebwa kama lift vile chwa, akaenda naye. Yesu kabebwa na huyu Ibilisi huyu, kenda naye mpaka mlimani. Akamwambia miliki hizi zote nitakupa ukiniangukia unisujudie mimi. Hayo ni maneno tunaipata kwa Biblia. Yesu akamwambia imeandikwa. Anampatia maandiko. Imeandikwa, hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu tu. Bimaana anamjua Mungu yuko na anajua yeye ndiye anapasa kuabudiwa huyo Mungu. Ushanifahamu vizuri? Ndio maana sisi Waislamu huwa tunamwelekea Mungu, hatumwabudi Muhammadi wala kuabudu kitu kingine. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 8 aya yake ya 2, sisi Waislamu hatuna kutegemea vitu hivi, vitu vya ajabu ajabu, makaburi, mizimu, majini, mashetani, hivi vyote hatutegemei sisi, tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, anaitwa As-Samad. Ukisoma katika sura ya 112 aya 112, Qul huwallahu, suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, tena hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ni As-Samad. Yeye Mwenyezi Mungu kila kitu kinamtegemea, kumuomba, kumwabudu, kila kitu kinamtegemea. Waislamu wote dunia mzima, hebu jiulize, Kwa nini dunia mzima Waislamu wanatumia kauli moja? Hakuna mzungu, hakuna Mwafrika, hakuna Mchina, hakuna Mwarabu, hakuna nani, wote wanamtumika Mwenyezi Mungu Allah, Allah. Sasa ndio maana unasikia katika ile adhana Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani wote wanamtumia. Hata ukienda China kwa ile lugha watu wanajiita shin han hu ha hi katika mazungumzo yao, lakini ikifika katika ibada, katika adhana ile kuitana kwa ajili ya sala, wote wanaitana Allahu Akbar. Waafrika, wazungu, wa China, wa Amerika, wakina nani, wote ni Allahu Akbar. Maanake ni Allah, wote wanamjua Allah. Ndio ukisoma katika Qur'ani sura ya 17 aya 110, Mwenyezi Mungu anasema niabuduni mimi Mungu wenu, ama niiteni mimi Mungu wenu kwa jina la Allah. Akaendelea kusema kwa jina la Ar-Rahman. Kwa hiyo Allah ni jina la Mwenyezi Mungu linatumika dunia mzima. Kwa hiyo Waislamu wanamjua Mungu wao ni Allah. Na ndipo sasa, ili upate kujua kwa hili ninalokuambia, nitakuonyesha Yesu alimuita Mungu wake nani. Siku leo, siku ni ya leo. Tegesha masikio. Kwa hiyo ukumbuke ya pale nilipokuambia Yesu akamwambia Mathayo 4:10. Nenda angalia katika kitabu cha Biblia Mathayo 4:10, alimwambia Bwana akamwambia yule ibilisi, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Jambo lingine ndugu zangu ni kuulizana katika akili zetu, kama Yesu anamjua yuko na Mungu, je, yeye mwenyewe alimwabudu huyo Mungu? Ndio upate kujua ya kwamba yeye mwenyewe ana Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Biblia Mathayo 26:39, 26:39, Yesu Kristo alipomoka chini akawa anamwabudu Mwenyezi Mungu wakati alipochukua wale wanafunzi wake akaenda nao mpaka mlimani ili kuomba. Anza 36, ukianza 36, 26, 36, nenda mpaka 39, utapata habari kamili ya kwamba Yesu vile alivyochukua wanafunzi wake akaenda nao kule juu mlimani, akawaambia ketini hapa ili niombe. Basi akawa anamuomba Mwenyezi Mungu, na katika kumuomba Mwenyezi Mungu alichukua hii paa lake la uso hili akapeleka chini kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu. Kama yeye anamwabudu Mungu, atawezekana vipi yeye kuwa Mungu? Ndio Waislamu wakawa wanasema hapa huyu anayeabudu lazima aye anaabudu mwingine. Ukiwa wewe unaabudu, manake kuna huyu anayeabudiwa, huyo ndio anafaa kuwa Mungu. Shanipata? Kwa hiyo manabii wote wakawa wanafundisha mambo haya. Yesu alipokuja akafundisha mambo hayo hayo. Nabii Muhammad alipokuja hakwenda kinyume, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara sura ya pili aya 285, Mwenyezi Mungu anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ya kwamba Waislamu wanaamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwanza yeye Nabii Muhammad aliamini hayo, na Waislamu pia wakawa wanaamini hayo hayo, wakawa wanaamini malaika wake na vitabu vyake, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an, Waislamu wanaviamini, na pia vile vile wakawa wanaamini mitume wake, ambao mitume wake miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa akiwa ndani. Muislamu akisema mimi simwamini Nabii Isa ama Yesu Kristo, basi huyo ana kasoro, Uislamu wake haujakamilika. Lakini kumwamini, anamwamini nani kama yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Yesu alikuwa akiabudu. Tutazame katika sehemu zingine. Katika imani ya Waislamu ni kwamba Nabii Isa hakufa wala msalabani hakwenda, ila nachukua point kidogo niwaonyesheni hayo maneno ambayo yako ndani ya Biblia, hili ya kwamba Yesu aliwekwa msalabani ama hakuwekwa ama alikufa, tuachie kwanza kando, weka pembeni.
Lakini hebu nijadili kipande kidogo tuliyokiona katika kitabu cha Biblia. Ukifungua katika Mathayo 27:45. 27:45. Yesu anasemaje wakati yuko pale msalabani? Imani hiyo sisi hatuna, lakini kwa Biblia imeandikwa wakati Yesu yuko pale msalabani akaanza kumlilia Mungu. Anamwita Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sio imani ya Waislamu ya kwamba kawekwa, lakini imani iliyoandikwa katika kitabu cha Biblia inasema yuko pale juu ya msalaba anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani analilia Mungu wake. Lakini hiyo sio imani ya Waislamu, bali ni maandiko tumeyapata katika kitabu cha Biblia. Tunajaribu kurekebisha hapa mahali ya kwamba Yesu anaitwa Mungu, huku kwengine tutakuja dalili wakati mwingine. Ila sasa kama yeye anasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, anaita Mungu yupi na yeye ndio Mungu? Hapa inaonyesha wazi ya kwamba yeye alikuwa na Mungu. Siku moja YESU KRISTO alikuwa amekaa na wanafunzi, akawa anawafundisha. Kisha akawaambia, ukisoma katika Yohana 20:17, akawa anawaambia kwamba mimi niko na Mungu wangu, anawaonyesha mimi niko na Mungu wangu, napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ndiye baba yenu, Mungu wangu mimi Yesu, naye ni Mungu wenu. Kwa hiyo Yesu anajua ya kwamba yeye yuko na Mungu, anatambua ya kwamba yeye yuko na Mungu. Lakini sisi baadhi yetu binadamu tunasema yeye ndio Mungu mwenyewe, mpaka tukamtengenezea na nyimbo tunamwimbia Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana, anastahili. Unaona ya kwamba yeye anastahili kuabudiwa, lakini hayo maneno ukiangalia, anastahili kuabudiwa kweli? Unakuta yeye kinachozungumza ni chengine, yeye naye anazungumza mambo mengine. Kwa hiyo yeye hajakubali kama yeye ndio Mungu, bali yeye anasema yeye ako na Mungu wake, ndio maana huwa anamwabudu wakati mwingine. Jambo lingine, kwa nini akakataa yeye si Mungu? Alikataa Yesu si Mungu, yeye sio Mungu kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, ye anajijua kama ni mtu wa kawaida. Shanifahamu sasa? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40, mnatafuta kuniua mimi mtu. Yaani yeye anajijua kama ni mtu, anasema mnatafuta kuniua mimi mtu ambayo niliyosikia ya kweli, niliyokuwa nikiwaeleza mambo ya ukweli, na waelezeni nyinyi mambo ya ukweli niliyotoa kwa Mungu, na waelezeni nyinyi, mnatafuta kuniua nayo. Kwa hiyo yeye anajua alipewa jambo muhimu la kuwaletea viumbe wa Mungu, lakini sasa kwa yale aliyokuja nayo miujiza na mambo yake ya mambo ya ajabu ajabu, wakajua huyu Mungu kweli, lakini yeye alipinga hili. Yeye analipinga, yeye sio Mungu, bali anamwambia mimi ni mtu, ni mtu, mimi mtu wa kawaida, ni jamani, mimi mtu wa kawaida tu. Lakini wengine wanampachika kama yeye Mungu. Mwisho kabisa, nataka nikuambie jambo moja kwa wale wanaomwabudu Yesu. Yesu alikataa kuabudiwa. Yesu alikataa kuabudiwa. Na ukimwabudu Yesu wewe, basi wewe umejiletea matatizo. Siku ya mwisho utakwenda ukute hamna chochote ulichonacho. Utapelekwa kwenye moto wa Mungu, ushangae cha kufanya. Maanake Yesu aliyesema wazi, ukisoma katika Mathayo 15:7, munaniabudu mimi bure. Alikataa kuabudiwa. Yesu anasema mimi mnaniabudu bure, mkifuata mafundisho ya wanadamu, sio ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaowafundisha watu wamwabudu Yesu badala ya Mungu. Na Yesu alisema katika Mathayo 6:9, mkitaka kuabudu abuduni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Unaona, alifundisha wazi Yesu ya kwamba watu wamwabudu Mungu, wamwelekee Mungu, lakini sisi tunadanganyana sisi kwa sisi binadamu ya kwamba ati Yesu anafaa kuabudiwa. Ukimwabudu Yesu wamwabudu bure, utakwenda kuchomwa. Chunga, tazama maandiko, usifate kauli za mtu ati oh, mpaka uje ujawe Roho Mtakatifu ndio wewe ujue maandiko. Roho Mtakatifu, kwani Mungu hajui kama uko na akili? Mbona hakukufanya wewe kuwa akili kama ya mbuzi wala ya ng'ombe? Amekupatia akili ili upate kusoma maandiko yako wazi. Chukua maandiko, soma mwenyewe. Kama vile nimefanya urahisi, nimetengeneza kitabu hiki. Hiki kitabu nimekitengeneza kwa sababu ya mambo kama haya. Yoyote ambaye anakitafuta basi atakipata katika maelekezo ambayo tutazungumza. Ukiyataka utaingia kwenye YouTube yangu inshallah, basi uniandikie pale kwenye comment zako ya kwamba mimi nataka hiki kitabu ili nifate muongozo. Manake kina mada nyingi sana, takriban mada 50 na ziko hapa ndani tumeweka, na hata yule ambaye hajui Kiswahili anajua Kiingereza, basi tumeandika zile verses in English. Kwa hiyo yeye atafuata maelekezi kama ni Mathayo tumeandika Matthew, atakuwa anaangalia Matthew anasemaje, basi atapata mwelekeo mzuri. Na hapa ndani mada ziko nyingi. Kwa sasa nimeamua kukuelekeza ili umtafute Mungu wako wa ukweli, ndugu yangu. Usiende kuabudu Yesu alafu ukifika kwa Mungu kumbe hauna kitu. Na sio kwamba upitie kwa Yesu. Ukipitia kwa Yesu maanake umehalifu tayari, wewe umeacha kumwelekea Mungu ukapitia kwa Yesu. Ndio Waislamu sisi tunaelekea kwa Mungu direct. Hatuna kwenda huku wala kuangalia huyu. Ni sisi tunamwelekea Mungu. Lakini ukiona mwanadamu anakosea, ni sisi ni watu wa upungufu wa upungufu, huwa tunakosea kosea. Lakini jambo la msingi, ukitaka kuabudu ndugu yangu, usiabudu Yesu, bali muabudu Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Sisi Waislamu tuna Mungu anaitwa Allah, na wewe pia ukitaka kumwabudu huyo Allah, karibu ujiunge na sisi, utapata faida duniani na kesho akhira. Kwa haya machache, tukutane kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.